Nataka kuambia wale wajuaji
Alafu sasa nasema naleta Hustler Fund.
ambaye wanaongea kule Nairobi mambo ya Hustlers Fund.
Hustler Fund. Hii Hustler Fund ati unapewa shilingi 500. 500 inaweza kuanzisha biashara aina gani? 500 itaanzisha biashara aina gani?
Mtoke Nairobi, mtoke kwa TV na kwa redio, mteremke hapa Gakoigo, muulize maoni ya raia.
Alafu ati ulipe baada ya siku 14. Hii biashara gani utafanya na hiyo?
Nimeona hii watu ya Azimio, seneta ya Azimio huko Nairobi
Of fellow Kenyans that there should be no interest rate that should be charged on the people taking Hustlers Fund.
akiambia watu ya Azimio ati wakope hiyo pesa na wasilipe, ati wakule.
And Hustlers Fund should be a grant and not a loan. This idea of giving 500 Kenya shillings, 500 shillings is the price of a condom. So you are giving a hustler 500 shillings to buy only a condom, and you cannot have sex when you are hungry.
Sasa si hiyo ni ujinga?
So what are you trying to tell us? Which business can you do with 500 Kenya shillings? Nothing.
Sasa
So you are multiplying the brains of Kenyans by zero to get zero.
hata Mungu anapenda Kenya. Kama kwa bahati mbaya hii watu ya Azimio wangechukua serikali, si tungezama?
Sisi tulisema nguruwe sita, si mnajua? Tungaje nguruwe sita.
If you find a leader anasimama na ni kiongozi amechaguliwa kuambia ati wananchi ati ukikopa pesa usilipe,
Mjue sasa hii ambayo amepatia nyinyi ni deposit ile nguruwe sita. Wakitoa chukua, lakini hapana sema asante. Maana yake ni mali yenu, sio?
Huyo ni kiongozi kweli? Tunataka kuambia watu wetu, hasa hapa kwa mlima, sisi ni watu ya biashara, sisi ni waungwana. Dawa ya kukopa ni nini? So mkope hiyo pesa na ulipe,
Mwambie tena kesho nitarudi, sio? Lakini hapana kusema asante.
ndio ukope kesho yake na wiki ijayo na rafiki yako akope. Lakini hao viongozi wa Azimio wamepotea, ati anaenda kuambia watu ati hii pesa mchukue mkule ni ya serikali,
Hiyo ni mali ya umma ambayo jamaa wameiba, sawa sawa.
na hii ni mkopo ya kusaidia Wakenya. That is the kind of retrogressive politics ilifanya sisi tukatae mambo ya hiyo watu ya Azimio.